نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. نسأل الله تعالى أن يعيذنا من عذاب النار. Ndugu zangu wa Kiislamu, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nitapenda tufahamu ya kwamba inna hadha ad-din adhimun, hakika dini yetu hii ya Kiislamu ni dini tukufu sana, na wala sisi hatuna kitu chochote cha thamani cha kuringia isipokuwa ni hii dini tukufu aliyotutunuku Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa sisi ni Waislamu na wengine wetu tumeipata neema ya Allah subhanahu wa ta'ala kuwa Uislamu hatukuupambania, tumezaliwa tu tumejikuta kuwa sisi ni Waislamu. Anzalahu Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu ameiteremsha dini hii liyahkuma hayata nnasi kullaha, ili dini ndiyo ihukumu maisha yote ya watu katika kila nyanja ya maisha yao. Kwenye upande wa biashara zao dini ndiyo itahukumu, kwenye upande wa siasa zao dini ndiyo itahukumu, kwenye upande wa matangamano, kama ni ndoa, kama ni hichi, kama ni kile, dini imeletwa ili uhukumu mambo yote haya. La liyakuna tabi'an li ahwa'i albashar, haikuletwa dini ili iwe ni yenye kufuata matamanio ya wanadamu. Walau ittabaa alhaqu ahwaahum lafasadati samawati wal ardu wa man fihin. Allah anasema lau kama ingelikuwa haki ndo inafuata matamanio ya wanadamu, na haki ni dini ya Uislamu. Wa qul jaa alhaqu wa zahaqa albatilu inna albatila kana zahuqa, imekuja haki ambayo ni dini ya Uislamu, visivyokuwa Uislamu vyote vitateketea. Kwa hivyo Allah tabaraka wa taala ameileta dini ya Kiislamu ili ije ihukumie watu na mfumo wa maisha yao, sio dini iwe ndo inafuata matamanio ya wanadamu au al-ahzab, au dini iwe inafuata vikundi na vyama vilivyotengenezwa na watu duniani, au al-masalih as-siyasiya, au iwe inafuata maslahi ya kisiasa. Wasimame baadhi ya watu kwa mujibu wa vyama vyao na kwa mujibu wa sera zao, watafute aya na hadithi zinazowaunga mkono kwenye yale wanayoyataka wao, sio wao wahakikishe vyama vyao, siasa zao, sera zao, kauli mbiu zao zinatengenezwa kwa mujibu wa dini. Hapana, eti dini ndo ifuate hayo mambo yao. Haikuteremshwa dini ili iwe hivyo, na iwe inafikia wakati Watu wa chama fulani wanaopingwa na chama fulani waseme wale wa chama kile ni makafiri, si Waislamu kisawasawa, kwa sababu Uislamu ndio huu upi, eti mpaka iwafikiane na chama chao na sera zao. Hapana, Uislamu haukuteremshwa kwa ajili ya hivyo. Qala Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu mtukufu anasema, wa anihkum bainahum bima anzala Allah, ewe Muhammad, hukumu baina yao kwa yale aliyoyateremsha Allah, hayo ndiyo yawe mambo yanawaongoza watu. Wala tattabi' ahwaahum, wala usifuate matamanio yao, usiwe mregevu katika kusimamia dini. Wahdharhum, na uwatahadhari hao watu, an yaftinuka an ba'dhi ma anzala Allahu ilayk, wasije wakakufitinisha kwa kuyawacha baadhi ya mambo ambayo Mwenyezi Mungu amekuteremshia ukafuata matamanio ya nafsi yao. Ayuha almuslimuna ibadallah, enyi ndugu wa Kiislamu, laqad btuliya kathirun minan nas, kwa hakika wamejaribiwa na kupewa mtihani watu wengi fi zamanina, katika zama zetu hizi tunazokwenda nazo, bima yusamma bilhizbiyati siyasiya, kwa jambo ambalo linaitwa kuwa ni vyama vya kisiasa. Katika miji ambayo tunaishi, siasa zimeshika nafasi, na ukifika wakati wa uchaguzi kama hivi sasa, huwa mabalaa yanazidi kuwa makubwa. Dini ya Kiislamu inadharaulika hapo, hata isomwe aya gani, hata isomwe hadithi gani, huwa kwa wakati huo mtu haisikii hadithi wala haisikii aya. Sasa hivi chama chake na yale wanayoyataka wao. Wamejaribiwa wengi katika Waislamu kwa jambo linaloitwa vyama vya kisiasa. Fanqasama almuslimuna shi'an wa ahzaba, sasa wakawa wanagawanyika Waislamu vikundi vikundi, vyama mbalimbali. Kullu hizbin bima ladaihim farihun, kila chama kwa yale walio nayo wao, sera zao, mikakati yao, mipango yao, yale ndo wanayoyafurahia na kuona kwamba hiyo ndiyo haki. Kinyume na hivyo ni batil, na watu wanaweza wakakufurishana kwa kukhalifiana katika sera za vyama vyao. Hatta sara alwalau walbarau, mpaka ikawa hivi sasa ule msingi wa dini wa kupendana kwa ajili ya Allah na kuchukiana, ikibidi kuchukiana basi tunachukiana kwa ajili ya Allah. Mtu haswali katika familia anachukiwa kwa ajili ya Allah. Lakini hilo hivi sasa linabadilika, la kule kupendana na kuchukiana kwa ajili ya dini sasa imebadilika, imekuwa ala asasi lintimai lhizbi, ni juu ya msingi wa kujinasibisha kwenye chama, ili tumpende, tucheke naye, tukae naye, na wakati mwingine tuswali naye msikiti mmoja. Umejengeka msingi huo wa kupendana naye kwa ajili ya chama tunachoshirikiana nacho, na kutengana naye ni kwa sababu ya chama kilichotofautiana na chama sesu sisi. La ala asasi din. Ikawa hivi sasa msingi wa kupendana na kuchukiana haukujengeka katika msingi wa dini. Wasara baadhu nnasi, na wamekuwa baadhi ya watu, yuhajimu akhahu almuslim, wanaweza kuwahujumu ndugu zao Waislamu, hujuma yoyote ile itakayokuwa. Wayatanu fi ulamaihi, na anaweza kuwatukana na kuwasema vibaya wasomi katika wasomi wa Kiislamu. Wa da'watihi, na malinganizi wanayalingania baadhi ya mashekhe wa Kiislamu, liannahum la yantamuna ila hizbihi au fikrihi, kwa sababu hao mashekhe hao hawajinasibishi na chama chake au hawawafikiani na fikra zake. Ikawa mtu anathubutu kusema shekhe yule ni mnafiki. Ya hadha, ittaqillah, mche Mola wako. Anathubutu kusema shekhe huyu ni mnafiki. Kwa nini? Kwa sababu haungi mkono sera za chama chetu, anapinga kwa nguvu zote. Si kwamba anapinga kwa matamanio ya nafsi yake, kwa kutumia aya za Qur'ani na hadithi za Mtume. Enyi Waislamu, hamtakiwi kulifanya hili. Mnafiki, mnafiki, mnafiki. Imekuwa sasa msingi ni huo, hata kutukana na kuwasema vibaya baadhi ya wanavyuoni kwa sababu ya kutokuunga chama au kuunga fikra za chama.
Wa hadha min a'dhami asbabi dha'fi al-umma. Enyi ndugu wa Kiislamu, hii ni miongoni mwa sababu kubwa mno za kudhoofika umma wa Kiislamu. Hamutoendelea enyi ndugu wa Kiislamu ikiwa jambo jepesi lisilofungamana na misingi ya dini linaweza kututofautisha kwenye dini. Narudia tena, hawatoendelea Waislamu ambao jambo lisilokuwa la dini linaingia katika jamii zao na linaweza kuvunja msingi wa dini. Hawawezi kufanikiwa watu hawa. Min a'dhami asbabi dha'fi al-umma, ni katika sababu kubwa mno za kudhoofika umma wa Kiislamu. Wa tamazzuq safiha, na kupasuka pasuka safu ya Waislamu. Wa min suwari alfitan wa min suwari alfitnati allati hadhara minha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na jambo kama hili ni katika zile sura za fitna ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametahadharisha. Haithu qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume aliposema da'uha fa innaha muntina, alipowaambia maswahaba wake ambao walisimama kuitana kiupande wa makundi na magurupu yao, alipokosana mmoja katika watu wa kabila la Ausi kukosana na mmoja katika kabila la watu wa Khazraji, wakasimama watu wa pande wa kundi hili na watu wa upande wa kundi lile, wakaitana miito ya kijahilia, wakasema baadhi yao ya lal Ausi, na baadhi yao wakasema ya lal Khazraji. Enyi makundi ya watu wa kabila la Aus, njooni tujipange, tutetee kabila letu, kuna mwenzetu kadhulumiwa huku. Na hao wengine wakasema na sisi tuna kabila letu vile vile. Ya lal Khazraji, enyi akina Khazraji, njooni tujikusanye tupambanie kabila letu, kuna mwenzetu kadhulumiwa na hawa wamejikusanya wanataka kupambana na sisi. Mtume akawaambia abidawa aljahiliya wa ana baina adhhurikum, hivi nyinyi munaitana miito ya kijahilia na mimi bado niko katikati yenu sijafa. Dauha, wacheni upuuzi huo, fa innaha muntina, huo ni uvundo unaonuka. Waislamu hawaangalii kabisa mambo hayo. Waislamu wanaangalia la ilaha illa Allah ndiyo inayowaheshimisha kuanzia ardhini na mpaka huko duniani. Adui wa Kiislamu habagui vyama vyenu Waislamu. Adui wa Kiislamu anabagua la ilaha illa Allah. As long as wewe unatamka la ilaha illa Allah, wewe ni adui katika safu za maadui wa Kiislamu. Lakini sisi tumefungua milango vyama na upuzi wa kisiasa uwe ni sababu za kutufarakanisha baina yetu sisi kwa sisi Waislamu. Mtume anasema upuuzi huo uvundo acheni kabisa kabisa. Ad-dinu la yukhtazalu fil intikhabati, enyi ndugu wa Kiislamu, dini haipungui thamani yake katika zama za kupiga kura. Isije ikawa mwaka mzima sisi ni watu wa dini, tunasoma madarasa, tunasikiliza na mahutba, ukifika tu muda kama huu dini inadhoofika, yadhmahilu shay'an fa shay'an, inafifirika kidogo baada ya kidogo. Misikitini sumu za siasa zimeingia na zimeshika nafasi. Dini ni vile vile, kuanzia nje ya siasa, nje ya muda wa kupiga kura, ndani ya muda wa kupiga kura, baada ya kupiga kura, sisi nembo yetu ni Waislamu. Ad-dinu la yukhtazalu fil intikhabati, dini haipungui thamani yake katika zama za kupiga kura, wala fi sunduqi al-iqtiraati, wala katika masanduku ya kupiga kura. Haifai kuharibu dini, kufanya khiana, kufanya uovu, ubadhirifu wa mali na vingine vyote katika siku za siasa, kwa sababu siasa zimefika. Hapana. Wala yajuzu an tafsuda aqidatuna, wala haifai kufisidika, kuharibu, au an nufsida aqidatana, kuiharibu itikadi yetu ya Kiislamu.
Au ukhuwatana al-imaniya, au kuharibu ule udugu wetu wa kiimani, bisababi at-tanafus al-hizbi, kwa sababu ya mashindano na ugombea wa nafasi mbalimbali za madaraka ya kisiasa, au iddiayati lintikhabia, au kwa sababu ya kampeni za siasa, kampeni zinazofanywa na mkutano wa chama kile na kampeni zinazofanywa na mkutano wa chama kile. Havifai vitu hivi kuwa ni sababu ya kuharibu itikadi yetu na udugu wetu wa Kiislamu. Bado wale wa chama kile madhali ni watu wanaotamka la ilaha illa Allah, ni ndugu zetu na wana haki na sisi katika Uislamu wetu. Tunakwenda kushiriki kupiga kura, ikibidi kushiriki kupiga kura, lakini hapa mbele hapa kuna kitu kinaitwa dini. Upuuzi mwingine wote tunaweka nyuma. Haifai kuichukua dini kuiweka nyuma ili tuyatekeleze yale ambayo yanatakiwa na nafsi zetu, halafu baada ya uchaguzi tunakuja tunajuta, tunakuja tunalia, tunakuja hivi. Wengine washawacha mayatima, washaacha vizuka, washakuwa walemavu wa kudumu na namna hakadha na hakadha. Uchaguzi ushakwisha, wanaingia madarakani washaingia, wanaolipana mishahara wanalipana, yule na yule kule washapigana mawe na walikuwa majirani. Haiwezekani kudhoofika dini kwa siku chache hizi kabisa kabisa, kwa sababu ya kampeni mbalimbali za kisiasa. Fakam min muslimin dhalama akhahu almuslim, ni wangapi wangapi katika Waislamu waliwadhulumu ndugu zao Waislamu, au igtabahu, au ameketi pahala anamsengenya ndugu yake Muislamu, au bahatahu, au akamsingizia jambo kubwa la hatari. Katika siku hizi za uchaguzi ni mambo ya hatari sana. Kuna baadhi ya watu wenye viji nafasi nafasi wanasikilizwa sikilizwa huko katika viji vyao vyao vya kiserikali huko, wanasubiriwa wao tu waseme, na huyo naye ni mpinzani huyo, twende, na huyo naye ni mpinzani huyo, twende. Wangapi wangapi wamewadhuru watu kwa tabia kama hizo, kwa sababu tu haungi mkono chama chetu huyu. Siku akibadilika tu akiunga mkono chama, amekuwa ni mpenzi, ni rafiki wa kukumbatiana, na makubwa na makubwa akafanywa kwa kutofautiana naye kwenye chama, atukanwe, asingiziwe makubwa makubwa ya kuweza kupoteza mpaka uhai wake. Wadakhala fi khusumatin, na watu wakaingia katika maugomvi la tudhillaha, ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu, bihujjati alikhtilafi siyasi, kwa hoja ya kutofautiana katika vyama vya kisiasa. Wanasu qaula Allah ta'ala, na Waislamu hao wakaisahau kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum turhamun, hakika waumini wote ni ndugu. Kitakiwacho kufanywa, fanyeni bidii ya kutengeneza huu udugu wenu, msiuvunje. Na kwenye hilo ittaqullah, mcheni Mungu, la'allakum turhamuna, ili mpate kurehemiwa. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirin wa ya najata at-taibin. Ud'u Allaha wa antum muqinuna bil ijaba. Innal hamdalillah نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله تعالى ثانية، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى إن للمتقين مفازا. Ndugu zangu wa Kiislamu, ad-demokratia allati taj'alu al-hakimiyya lish-sha'bi badalan min Allah, hii demokrasia ambayo ina pawa ya kutengeneza mamlaka ya kupeana hukumu, kuhukumiana, kutawaliana, mamlaka yote hayo wakamilikishwa watu katika jamii, kikundi cha watu fulani, wakawa hao ndio wana Ya kupanga na kupangua hukumu mbalimbali badala ya kutumika hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Demokrasia hii ambayo kwa sababu yake ndiyo hufanywa uchaguzi kila unapofika muda waliopangiana wanadamu hao. Demokrasia hii inayowapa watu uwezo wa kupanga hukumu, wasitumie hukumu za Mungu, watuti albashar haqqa tashri' min dunillah, na ikaweza kumpa mwanadamu haki ya kutunga sheria kinyume na sheria za Allah subhanahu wa ta'ala. Demokrasia hii laysat min alislami fi shay'in, haihusiani kabisa kabisa na Uislamu, na haikuletwa isipokuwa kwa lengo la kuvuruga Waislamu, kwa sababu Waislamu peke yao duniani min baini al-adyan, baina ya watu wenye dini zote, watu wenye dusturi, watu wenye katiba inayotekelezeka kwenye kila jambo la dunia na akhera ni Waislamu peke yao. Waislamu peke yao wana mafundisho kamili yaliyotimia kwenye mambo ya biashara. Biashara inafanywa hivi na ukifanya hivi haifai. Waislamu peke yao ndio wenye mfumo kinachofaa kuliwa na kisichofaa kuliwa, mavazi yanayofaa kuvaliwa kwa wanaume na yasiyofaa, na mavazi yanayofaa kuvaliwa na wanawake na yasiyofaa. Sherehe peke yake kwenye Uislamu ndio zimedhibitiwa. Hii ni sherehe inayofaa, hii isiyofaa. Hukumu makosa jinaia, anayefanya hivi ahukumiwe hivi, anayefanya hivi ahukumiwe hivi. Mzinifu huyu kwa sababu bado hajaoa apigwe fimbo 100. Huyu kwa sababu ashaingia katika ndoa abue mawe mpaka afe. Mwizi huyu kwa hichi alichokiiba kata mkono. Huyu kwa alivyofanya hivi analewa, huyu kamata, tia mboko mbele za watu. Mambo hayo huyakuti kwenye mfumo wowote katika dini zinazotawala au zinazopatikana duniani, isipokuwa ni Waislamu tu wakiweko pahala hawahitaji msaada wa mtu mwingine kwenye kuongoza nchi yao, kwenye kuongoza dola yao, kwenye kukuza uchumi wao, hata kupanua serikali yao, kwamba hivi sasa serikali yetu ina mipaka hapa mpaka pale, sasa tupanue utawala kwenda kufanya jihadi, na ile jihadi nayo ina kanuni zake na taratibu zake. Ni Uislamu peke yake. Tutaumaliza vipi Uislamu? Tutaweza vipi kukontroli huu? Litengenezwe jangarika moja hivi, dubwana moja hivi liitwalo demokrasia. Hilo ndo likawa balaa kubwa duniani, kubwa duniani. Ukifika siku za uchaguzi hakuna heshima kwa mkubwa wala mdogo. Mke wa mtu heshima inavunjika, kitu kadha kadha, biashara za watu, ufisidifu wa namna kadha kadha. Wanafurahi wakiona kwamba demokrasia imefikia katika malengo tuliyotaka. Sasa sisi sasa ni wajibu wetu kuzinduana. E bwana, huu upuuzi huu hauhusiani na Uislamu. Usije ukaambiwa ndo jihadi ile, ukifa pale umekufa kwenye jihadi ile. Subutu, utakufa na uende mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ukiwa wewe umekasirikiwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Demokrasia haihusiani na Uislamu. Hakuna chama cha Waislamu wala chama cha maswahaba, vyama vyote ni sawa sawa. Lengo lake ni kufika kwenye hatamu ya kushika serikali. Hakuna hili wala lile. Watasema watakwenda huku, watakwenda kule, lengo ni moja tu. Ingawa kuna angalau chama hiki na hiki, kuna angalau kibinadamu bora hawa kuliko hawa, hiyo ipo, lakini hakuna chama cha Kiislamu kwamba hawa ndo maswahaba sana, hakuna. Bali alhukmu lillahi wahdahu, bali hukumu zote enyi ndugu wa Kiislamu ni hukumu za Allah peke yake, kama qala taala, kama alivyosema Mwenyezi Mungu mtukufu, inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu zozote zinazostakiwa kutekelezwa isipokuwa hukumu ni zake Allah subhanahu wa ta'ala. Na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, afa hukma aljahiliyati yabghun, hivi hawa watu hukumu za kijahilia ndizo wanazozitaka na hawataki hukumu za Mola wao. Waman ahsanu min Allahi hukman, na ni nani mzuri zaidi kuliko Mwenyezi Mungu katika kupanga hukumu za kuhukumu viumbe vyake. Ala ya'lamu man khalaqa, hivi yule aliyewaumba viumbe yeye ndiyo hajui awawekee Hukumu gani? Yeye ndo anadhulumu akisema mwizi akatwe mkono, yeye ndo anadhulumu akisema mzinifu huyu piga mawe mpaka afe, yeye ndo anadhulumu akisema hivi, akisema huyu nyonga, huyu dhulumu, huyu kata mkono wa kulia na kata mguu wa kushoto. Hukumu zote hizi alizozipanga hivi, aliyeumba viumbe ndo awe hajui haki za binadamu, aje ajue haki za binadamu mwingine aliyekuja akawakuta viumbe wanaishi? Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Inil hukmu illa lillah, hakuna hukumu isipokuwa ni hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala. Hilo litufahamishe nini? Likitufahamisha kwamba kumbe demokrasia si katika Uislamu, basi isije ikafikia pahala demokrasia na mambo yake na taratibu zake, chaguzi zikatufanya kuvunja kitu katika Uislamu. Tukibidi kushiriki kwenye demokrasia, tunashiriki kwa mipaka ya dini, hakuna hivyo wala vile. Haiwekwi dini nyuma kwa sababu sasa hivi ni uchaguzi, liwalo na liwe, anavyoanguka ndo tunamchinja. Hapana, tunamchinja kwa kusema bismillahi na kwa kumwelekeza kibla ikibidi, sio anavyoanguka chinja hivyo hivyo, la la la, anachinjwa kwa taratibu za dini. Hakadha ibadallah. Mwisho wa khutba yangu namaliza kwa kusema innal wajiba alaina, hakika jambo la wajibu juu yetu, fi zamani alfitnati, katika zama za fitna zinapofika kama hivi, walikhtilafi, na zama za watu kutofautiana. Sasa hawa wanafanya kampeni mtaa huu na wale wanafanya kampeni mtaa ule. Ikifika wakati kama huo, sisi kama Waislamu wajibu wetu an narjia ila kitabillahi wa sunnati rasulillah, ni turejee kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu na sunna za mtume wake, la ila albaramij alintiqabiyya, sio kurudi kwenye sera za kiuchaguzi kwamba umesikia akasema hivi kwenye mkutano wa pili, ushasahau hivyo, hukuja wewe mkutano ule. Eti imekuwa hoja na reference ni maneno yaliyosemwa na mwanasiasa kwenye mkutano na sera za chama chao, sio dini tena. Hatumpimi mwanasiasa maneno yake kwa mujibu wa kauli ya Allah na kauli ya mtume. Haifai kuwa hivyo. Ni wajibu wetu sisi kumpima nani muungwana kwa kupitia kitabu cha Mungu na sunna za mtume sallallahu alayhi wasallama, au ashiarat alhizbia, au kauli mbiu zinazotumika na vyama. Huyu na kauli mbiu yake, huyu na kauli mbiu yake. Haifai sisi kurejea kwenye vitu hivyo, tunafaa kurudi kwenye dini sisi. Falismatu fil wahyi, kwa sababu dhamana ya kutokukosea, dhamana hiyo imewekwa kwenye wahyi peke yake. Wahyi ndo haukosei, lakini binadamu hukosea. Huyu huyu ambaye leo tunamuona wa maana, anazomwaga sera, anasema anasema anasema, baada ya miaka kadhaa anaweza kugeuka kuwa adui wa watu, adui mkubwa sana, kwa sababu kashabadilika sasa, kashanunuliwa sasa, kashahama chama sasa, uadui mkubwa. Isma ipo kwenye wahi peke yake, kwenye Qur'ani na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hata watulinganie vipi kwenda kuwapigia kura, kweli tutapima nani ana maslahi na wananchi, huyo ndiyo tutakayekwenda kumpigia kura ikibidi, lakini asitulazimishe sisi na kutushauri kuvunja dini, kuharibu dini kwa sababu tu ya kwenda kumlazimisha yeye na kumng'ang'ania yeye aingie madarakani. Hapana, tunakupigia kura, lakini sisi tunalinda Uislamu wetu una thamani kuliko hilo unalotuitia wewe. Hili ndilo ambalo Muislamu anatakiwa kulifahamu, asivunje dini. Falismatu fil wahyi wahdahu, dhamana ya kuto kukosea hiyo ipo kwenye Qur'ani na Sunna peke yake, la fil ashkhasi wala annajata fil ittibai la fi taassubi. Anasema kwa sababu isma ipo kwenye wahi peke yake, haipo kwenye watu. Wanajat, na kuokoka na kusalimika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, fil ittibai ni kwenye kufuata yale yaliyotajwa katika dini, la fi taassubi, sio katika kung'ang'ania vyama na kung'ang'ania sera za mavyetu. Waliya'lama kullu muslimin, na afahamu kila Muislamu, anna difaa ani dini, kwamba kutetea dini yakunu bililmi wal amali, inakuwa kwa elimu na inakuwa kwa matendo vile vile. Ikifika wakati kama huu, ndiyo tunatakiwa tuwaone wasomi wanaitetea dini, huku ibilisi kashika mambo yamechachama, ibilisi anawavuta watu kwenda kwenye maovu, makampeni manini. Hapo ndipo pahala panapohitajika hasa kusimama wale wenye elimu waitetee dini kwa elimu zao, na wasiokuwa na elimu waitetee dini kwa matendo yao, bado wabakie katika Uislamu Kwenye matendo ya Kiislamu, hata kama wimbi la siasa ya dunia limebadilika hivi sasa, lakini bado tunabaki katika Uislamu vile vile. Wadawa, na katika kulinganiana kwenye mambo ya sawasawa, walkhuluqil hasan, na kwenye tabia zilizokuwa nzuri. Humvunjii mtu heshima, humtukani mtu, humkashifu mtu, hummwagi mtu damu, huvurugi chochote kile, kwa sababu dini yako inakutaka uwe hivyo. Hupelekeshwi na vurugu za watu. La, watu wanatakiwa wafuate dini, sio sisi tufuate matamanio ya nafsi zao. La bisirahi wasibabi, si kwa kugombana wala kutukanana, wataasubi lilhizbi au liljamaa, na watu kung'ang'ania chama chetu au kung'ang'ania kikundi chetu. Qala Allahu subhana, Mwenyezi Mungu ametuelekeza kwa kutuambia wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni nyote na kamba Mwenyezi Mungu. Hakuna kushikamana na kijani wala zambarau wala nyekundu wala nyeusi. Cha kushikamana nacho ni dini ya Mwenyezi Mungu. Wala tafarraqu, wala msifarakane kwenye hilo jambo la kushikamana katika dini ya Mwenyezi Mungu. Kutofautiana vyama haijawa ni sababu ya kutukanana. Kutofautiana vyama haijawa ni sababu ya tusiswali pamoja. Kutofautiana vyama haijawa ni sababu ya kifa tusimzike. Huyu ni Muislamu mwenzetu na ana haki na sisi huyu. Haya ni mambo ni wajibu tutahadharishane mpaka hili nyangarika nalo liende zake kwa salama na amani. Qala Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man qatala tahta rayatin amiyatin, yule atakayepambana chini ya bendera ya ubaguzi wa kimakundi, ubaguzi wa kivyama, yani anapambana na watu, anapigana na Muislamu mwenziwe, lakini kinachomfanya apigane ni kupeperusha bendera ya chama chake, ni kupeperusha bendera ya kabila lake, ni kupeperusha bendera ya jambo walilokubaliana wao kibinadamu, sio dini. Mtume anasema anayepigana chini ya bendera hiyo, chini ya bendera ya chama, chini ya bendera, haijalishi kiwe chama gani. Anasema hakuna chama cha Kiislamu, vyama vyote ni sawa sawa hivi. Mtume kasema yaghdhibu liasabiyatin, anakasirika kwa ubaguzi wa kivyama na ubaguzi wa kimakabila. Hasemi na mtu, anasema nitaua mtu msinishike mie. Nini chama chake? Ni hivyo. Au yad'u ila asabiyatin, au analingania watu mchana usiku, nyumba baada ya nyumba, sera zinapigwa hodi hodi, tumekuja kuomba kura, chama ni fulani, usije ukakosea, humjui humjui, huyu hapa ana ndevu, kipara, ana hivi na yeye, anafahamishana pale, cheupe cheupe hivi, ukimuona cheusi cheusi, mfupi mfupi, humjui bado hujamjua. Milinganio yote imekuwa ni kulinganiana kwenye vyama, si kwenye dini. Dini ikae nyuma. Mtume anasema mtu akipambana kwenye mambo hayo, fakutila, akauawa, fakatluhu jahiliya, basi huko kuuawa kwake huko ajijue amekufa katika kifo cha kijahilia, yani amekufa katika jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayuko radhi naye. Maneno kama haya Mtume tukayapuuze sisi kwa sababu ya mambo ya kisiasa. Kweli sisi tukakutana na Mwenyezi Mungu ametukasirikia, tukakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumetiana ulemavu, tukakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyakuwa na dhulma zimetujaa juu ya shingo zetu kwa sababu ya mambo ya kisiasa yasiyokuwa mambo ya dini ambayo lengo lake yameletwa kuja kuharibu dini. Hapana, Waislamu tunatakiwa tuwe makini juu ya jambo hili. Mwisho wa yote, Uislamu bwana, hii lazima niseme, Uislamu umehukumu kwenye jamii yoyote ambayo Waislamu wataishi kama tunavyoishi sisi, demokrasia imetawala, mavyama, masiasa, siku za uchaguzi zinafika. Uislamu haujakataza Muislamu kwenda kushiriki kupiga kura ikiwa kutakuwa kuna mmoja ana maslahi makubwa kuliko mwingine. Uislamu umeruhusu hivyo, lakini haimaanishi ya kwamba kwa sababu tumeruhusiwa ndiyo vyovyote na iwe liwalo na liwe. Hapana, hapana, hapana. Tunakwenda tunampigia kura huyo ambaye mashehe wetu watatuambia kwa misingi ya dini, kwa misingi ya dini, msingi huu na msingi huu na msingi huu ukitimia kwa katika wagombea, basi mgombea huyo atapigiwa kura, haijalishi chama chake kinachotawala, chama chake hakitawali, muhimu misingi ya dini imetimia, huyo ana vigezo vya kuwa kiongozi kuliko huyu. Ikibidi hiyo tunakwenda sisi kushiriki kupiga kura kwa kusikiza viongozi wetu, lakini Tahadhari halahala, mti na macho, kiongozi huyo asije akakwambia vunja dini, haribu dini kwa sababu ya hilo jambo la kwenda kupiga kura. Hapo sisi hatuwezi kuelewana naye. Dini yetu ina thamani kuliko chochote anachotuitia mtu katika mambo yake ya kidunia. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa ismatu amrina wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna wa aslih lana akhiratana allati ilayha ma'aduna waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair waj'al al-mauta rahatan lana min kulli sharr برحمتك يا أرحم الراحمين. اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.